Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukikubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Ili mtu asikanyang'anywe.
Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oh, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oh, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tukikubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukikubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Aya, sawa.
Hata leo twauliza sasa, wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu?
1 2.
Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oh, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Hata leo twauliza sasa, wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oh, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tukikubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Aya, sawa kabisa. Aya, sawa.
Kubali Bwana.
Aya, sawa kabisa. Tunawasalimieni wakaaji wa Kagisha. Turamugaidia muno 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 muno, na tunataka tuweze kuwa na muda mfupi ambao tutaweza kuzungumzia maneno ya Mungu. Tukiwa na tumaini ya kwamba kwa kweli wakaaji wa sehemu hii wanapenda kusikiliza maneno ya Mungu. Sisi ambao tumekuja Tumetoka katika mji wa Nakuru, na kile ambacho kimesababisha tuje ni kwa sababu tuko na habari njema, na habari ambazo tuko nazo zina wahusu, yaani nyinyi ni wahusika wakubwa, na ni vizuri tuweze kujitambulisha, maana wanasema gari ambaye haina namba ni ya mwizi. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kujitambulisha kwanza, muweze kujua sisi ni akina nani, na baada ya kujitambulisha tutaanza munakasha ama tutaanza mada yetu ya siku ya leo. Mimi ambaye ninazungumza naitwa Francis Dasha, na niko na wenzangu, wanaharakati wenzangu ambao tunahubiri pamoja nao, na tunahubiri mahali popote ambapo Mungu anatujalia East and Central Africa. Kazi yetu ni kutangaza habari njema za Yesu, na utakapoingia kwenye mtandao wa kijamii, mtandao wa YouTube, uandike Biblia Nuru ya Dunia, utaweza kupata mahubiri yetu ambayo tunahubiri katika sehemu mbalimbali duniani. Na kwa sababu mimi kwanza nimelelewa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, nikaona si vizuri niweze kuwahubiria wengine na nikose kuhubiri nyumbani. Hiyo ndiyo sababu nikaweza kupanga safari hii na nikawaomba wenzangu tuweze kuja pamoja na wao. Kwa hivyo kuna kitu ambacho nataka niweze kuambia. Mkikuyu anasema mundu utathiaga ugaga no nyina urugaga wega. Yaani mtu ambaye anasafiri ama anatoka anaenda kwa wengine, anapata wamama wengine wanaojua kupika kuliko hata mama yake. Kwa hivyo kitu ambacho nasema ni ya kwamba mtu mwenye ambaye anaweza akatoka hapa akaenda sehemu nyingine, anaweza akapata mazuri na akawaletea waliolelewa pamoja na wao ama waliokuwa pamoja na wao. Kwa hivyo nataka niweze kuwatambulisha wenzangu. Wa kwanza ambaye tuko naye hapa anaitwa Vincent Nyongeza. Vincent Nyongeza ni mwanaharakati mwenzangu katika kushambulia ngome ya shetani. Kwa hivyo ningetaka aweze kuchukua mikrofoni aweze kuwatolea salamu, amgeithie nigetha tuthie na mbere na maundu maria maturehete. Aya, salimia wakaaji wa mji huu unaitwa Kagisha. Najua hapa tangu dunia iumbwe haujawahi kukanyanga. Leo ni muujiza mkubwa ama ni neema ya Mungu kuweza kukujalia ukaweza kufika katika sehemu hii. Toa salamu.
Ai, basi nashukuru vile vile Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambayo neema hizi za kuweza kufika eneo hili, na ni kweli kabisa sijawahi pata nafasi ya kukanyaga eneo hili tangia dunia inaumbwa. Kwa hivyo Mungu ametujalia tumeweza kufika sehemu hii. Lengo na madhumuni kufikisha ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametupa tulete katika mji huu. Kwa hivyo wapendwa wa mji huu, nataka niwasalimu na watakieni amani ya Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe.
Iwe kwako nawe pia. Tuko na mwingine anaitwa Kamau. Kamau unaweza ukamwangalia akiwa mfupi ama akiwa mdogo, lakini yale maneno yako nayo ni makubwa kumuliko yeye. Kwa hivyo utakapokuwa unamsikiliza usimwangalie udogo ama ufupi, yale maneno ambayo anayatoa ni makubwa yenye inaweza ikakusaidia katika maisha haya. Kamau, geithia ndungata cia gũkũ Kagisha nĩ njũĩ nawe ndũrĩ wagĩũka gũkũ no ũmũthĩ nĩ Ngai nĩ agĩgũteithirie wagĩkinya.
Check one. Mũrĩega inyuothe?
Tũrĩega mũno
Nĩ wega. Njĩtagwo Kamau toguo twerwo nĩ mũkaribishaji, na tũkire na kikosi gĩkĩ nĩgetha tũmemerekie ndũmĩrĩri ya Ngai thĩinĩ wa itũra rĩanyu. Mwathani amũrathime.
nawe ũrathimwo. Tuko na mwingine anaitwa Ibrahimu Oganda. Ibrahimu Oganda yeye ndiye ambaye anapeperusha mahubiri yetu, maana mahubiri yetu yako kwa mtandao live, watu dunia mzima wanatufuatilia. Na nataka niseme ya kwamba hata watu ambao ni mashuhuri sana, ambao pengine hujawahi kuwapata kanisani, huwa wanatufuatilia sana kwenye mitandao hii na wamesaidika sana, kwa sababu sisi tunaitwa FBII, yani fundisha Biblia iwachome iwaokoe.
Lakini ukitutafuta kwenye mitandao tunaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Yaani hoja zetu ni zile zimeandikwa. Kama kuna kitu watu wanaamini na kijaandikwa, sasa hapo ndio wanapata kichemtamakuni. Haya, kwa hivyo Ibrahimu Oganda, toa salamu.
Basi jinsi mlivyosikia, kwa majina najulikana kama Ibrahimu Oganda. Nawasalimia kupitia jina ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Sisi ni wanaharakati wa kupeperusha Injili katika mataifa yote. Hatuchagui kabila wala lugha. Fuatilia mafundisho yetu katika YouTube na Facebook, Biblia Nuru ya Dunia.
Asante sana, ubarikiwe sana Ibrahimu Oganda. Sasa hapa naona ya kwamba kabila ziko mingi tu. Wako watu ambao wamepatanishwa na wameunganishwa na upendo wa Kristo Yesu. Kwa hivyo tuko katika familia moja ama jamii moja ambaye baba yetu anaitwa Yesu Kristo. Sasa kitu ya kwanza nataka niwajulishe ya kwamba sisi ni wasomi wa vitabu. Na Biblia vile unavyoiona tumeisoma. Hakuna karatasi ambaye kanapatikana ndani ya Biblia ambaye hatujapitia. Ingawa kuna watu ambao wanasema ukisoma Biblia yote utakuwa wazimu. Sasa kama Biblia mtu akisoma yote angekuwa wazimu, tungekuwa wa kwanza kuwa wazimu. Maana tumeisoma twagia mwanzo hadi mwisho. Na tulipoisoma tulipata ujumbe ambao tuliona hatuwezi tukanyamaza. Lazima ujumbe huo tuuseme, ingawa ni mchungu. Maana wakati mwingine ukweli hupendwi. Watu wakati watakapokuwa ni wenye kudanganywa, hapo ndipo wanasherekea na kufuata sana. Lakini utakaposema kweli utapata wachache sana. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba leo tunaangazia mada ambayo inasema Babeli imeanguka. Hiyo ndiyo mada yetu kubwa. Babeli imeanguka. Ndani ya Biblia Mungu hajawahi kufurahishwa na chochote kimetoka Babeli. Kwa hivyo leo kuna ujumbe ambao watu wameufumbia macho, kuna ujumbe ambao watu wamefunga masikio wasiusikie, na ujumbe huo saa hii nitawaambia, na nikiwaambia mtaniambia wapi mlisikia ujumbe huo ukitajwa. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako masaa haya. Tumewasili katika mji huu Bwana kwa ajili ya ujumbe ambao umetukabidhi tuweze kuufikisha hapa. Tunaomba ututumie kama vyombo, tusionekane bali wewe uweze kuonekana. Tunahitaji uweze kunena nasi kupitia kwetu, ujumbe uweze kuwafikia wakaaji wa sehemu hii. Tunaposema ujumbe wako Bwana, tunaomba utunyenyekeshe, uinuliwe, sisi tushuke, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwanza maombi ndiye kifunguzi. Kwa hivyo tayari mkutano wetu umefunguka rasmi. Na kwa sababu mkutano wetu umefunguka rasmi, nimewajulisha ya kwamba ujumbe wetu kuna mada ambayo iko pale, kichwa cha mahubiri yetu kinasema Babeli imeanguka. Ujumbe huu unapatikana wapi ndani ya Biblia? Nisaidie Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Hapo ndipo mahubiri yetu yanakolea munyu, ama hapo ndipo tunajegea mada yetu. Soma usikie.
Kitabu cha Ufunuo,
Sababu yetu ya kutumia Kiswahili ni kwa sababu watu wengi wanaotufuatilia kwenye mtandao hawajui Kikuyu, na tuna imani watakaokuwa wanatusikiliza hapa Kiswahili wanasikia, ingawa hawaongei, lakini wanasikia. Kwa hivyo ile lugha tutaitumia ni Kiswahili, ndio watu wengi waweze kupata faida. Soma andiko hiyo.
Ufunuo 14 tunaanza mstari wa 6.
Ndio, anzia mstari wa 9. Nataka Ufunuo 14 mstari wake wa 9.
Maandiko ya Mungu yanasema hivi:
Yanasemaje?
na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu.
Malaika mwingine watatu akafuata kwa sauti kuu. Hebu anzia mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndio.
Inasema hivi: kisha malaika mwingine wa pili
Inasemaje? Kisha malaika mwingine wa pili
akafuata akasema,
akafuata akasema nini?
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usharati wake.
Aha. Nini? Kwa hivyo hapa kuna Babeli ambaye Biblia inatangaza imeanguka, na Babeli hii imewanywesha mataifa yote mvinyo wa uasherati wake. Kwanza hii ni Babeli, na Babeli hii hakuna taifa halijakunywa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hivyo Kenya imelewa na mvinyo wa uasherati wa Babeli, Tanzania vile vile, Uganda ndio usiseme. Kwa hivyo Kenya kwa sasa kuna ugonjwa ambao unaitwa corona, ambao nataka niutoe kwenye Biblia, na nina imani ya kwamba wachungaji wa Kagisha hawana habari na hii. Najua, na kama wanayo wakuje watuambie kama wana habari corona, mambo ya corona ina maana gani? Maana kwenye mgogo wa corona kuna kitu kingine. Wewe nataka nikuulize swali. Wakati mlipokuwa mnakaa hapa Kagisha bila kufuga hiyo kitu ambayo mumeweka kwenye mapua, na wakati ambapo corona ilikuwa China, kama ingekuwa corona haigetakikana ikuje Kenya. Kati ya kufunga watu wasitoke Nairobi waje Kagisha na kuzuia ndege isiingie Kenya ilete corona, unaona ni gani ingekuwa rahisi? Ukiona ni ndege ambayo ingezuiwa isilete corona, ama ni corona iingie alafu tufuge barakoa? Sasa hapa usifikirie ni kitu ya mchezo. Corona, kuna mambo ingine ambayo imefichwa ndani ya corona. Uhuru Kenyatta hajui, Raila Odinga hajui. Hayo maneno wanaojua ni watu wa Mungu peke yake. Kama unataka kusikiliza, sikiliza leo. Na ninataka nikwambie sitakurupuka. Nitatumia Biblia na Biblia itatuelezea ni nini tutafanya tuepukane na kile ambaye kimepangwa. Kumbuka corona ndio ikuje kulianzia huduma namba. Corona ndio ikuje kulianzia kuhesabiwa. Baadaye corona ikaingia. Na corona si ati ya kwamba imeingia Kenya tu, dunia mzima imehusishwa. Kwa hivyo vita ambayo imeletwa ama kile ambaye corona imepangiwa haijapangiwa Kenya, imepangiwa dunia nzima. Lakini watu wa Mungu peke yao ndio wana habari ya corona ina makusudi gani. Nisaidie Amosi 3:7. Amosi 3:7. Lakini kwa sababu leo makanisa imekuwa ni msitu wa kujificha, kanisa imegeuka ikakuwa ni nyumba ya disco. Watu wanaenda kanisa wanakula dobro, maandiko hawasomi, Biblia hawasomi, kanisa ni mdudo tu. Soma maandiko.
Pumzi ya Mungu inasema, hakika Bwana Mungu
Inasema nini? Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
Nani? Kwa hivyo Mungu, hakuna jambo ambao linatoka nyuma ya Mungu. Hakuna jambo ambao litafanyika dunia hii Mungu asijue. Mungu anawajulisha manabii. Kwa hivyo kama wewe unataka kujua korona maana yake na inakusudia kufanya nini, lazima uchunguze vitabu za manabii ndio uweze kupata habari za korona maalum. Unajua watu wengine wanaona korona kama tu ni ugonjwa kama malaria. Ugonjwa si korona, si malaria. Korona si kama ugonjwa ambaye wewe unasema kama ukimwi. Hapana, huu ni ugonjwa ambao umepangwa dunia nzima, na ugonjwa huu utasababisha dunia yote uchumi wake kuanguka. Baadaye utasikia kile kitakachotokea. Lakini watu wa Mungu ambao wanasoma maandiko matakatifu, wamechunguza unabii wa Biblia, wana habari za korona. Mimi naomba, maana mahubiri yangu ninaweka kwenye internet, mtu mmoja amtumie Uhuru, aniambie Uhuru kuja uniambie, mimi nitamwambia maneno hajawahi sikia. Although yeye najua ako na wadosi wake wamemwambia vitu ambaye hawezi akasema, ninajua hivi. Maana mimi nataka niwaulize swali hapa tulipo, watu walipopiga kura, maana mimi siwezi piga. Watu walipopiga kura wakamchagua Uhuru na Ruto mara ya kwanza. Uhuru na Ruto walisemekana wanahitajika Hague. Kumbuka ya kwamba walikuwa tayari wamepewa ile kisu ama ile panga ya jeshi. Kwa hivyo rais wa Kenya alikuwa President Uhuru Kenyatta, lakini akiwa rais hivyo hivyo Alikuwa anaingia kanisani anapiga magoti aombewe. Kwani nini hii alikuwa anaogopa? Na yeye ndiye rais wa Kenya. Jeshi yote iko chini yake. Alikuwa anaogopa nini hii yenye ilikuwa inafanya apige magoti asiende corona, asiende Hague? Nataka nikwambie Biblia ukiisoma ndio utajua ni akina nani wanaotawala. Hata mpige kura mara ngapi, hata mpige kura mara ngapi, hata huyo Raila ambaye wanaenda kotini kusema sijui ameibiwa, kuna wale ambaye hawawezi kukubali akatawala. Kuna wenye dunia, na hao wenye dunia ndio ambao wameleta corona. Corona usifikiri ni ugonjwa tu ilipuruka tu ikatoka kwenye ilitoka. Hiyo ni ugonjwa ambao inaitwa man made, ni ugonjwa ambao unatengenezwa na una makusudi yake, na Biblia itasema saa hii. Na mimi nasema kama itawezekana nifungwe jela ama nipelekwe kwa president nimtolee ndani ya Biblia, akubali ama akatae. Unajua kuna wahubiri, kuna wafalme ambao tunawasoma ndani ya Biblia ambao walikuwa na kiburi, lakini Mungu aliwanyenyekeza. Wakati ambapo Nebukadneza aliwaambia watu wainamie sanamu, watu wa Mungu wainamie sanamu, alikula nyasi miaka 7 ndio akajua kuna Mungu wa mbinguni. Haisuru Uhuru anajua kuna Mungu, maana tunamuona kanisani akiomba, tunamuona kwenye mikutano ya dini. Kwa hivyo anamjua Mungu, si kama Nebukadneza. Kwa hivyo yeye ni rahisi kuongea na yeye kuhusu mambo ya kiroho. Hii vita ya korona si ya kimwili, ina mambo ya kiroho ambayo inakuja, lakini watu ambao wamelala hawatajua, watapata mambo yamekuja, hawana habari. Sasa sikiliza, kwa sababu gani Uhuru Kenyatta plus vice president wake walikuwa wanapiga magoti waombewe na wachungaji? Kwa sababu kuna wale walikuwa wanawahitaji. Hata hivyo watu wanafanya hata ya kwamba wanajua kurusha mawe. Hawa wangemtaka Uhuru wangemchukua mchana kama jua inawaka, na hakuna kitu mngefanya. Wakikuhitaji wewe hata uingie kwa shimo watakutoa. Hao ndio wanatawala dunia hii, na ndio Biblia inahitaje. Soma mstari wa 9 sasa. Hiyo Ufunuo 14 mstari wa 9. Biblia inamuita huyo ni mnyama, tena inasema ni mnyama wa nne. Huyo mnyama wa nne Danieli nabii wa Mungu alimuona na akasema huyu ni nabii, ni mnyama wa kutisha. Na ni kweli ni wa kutisha. Cheza na yeye uone vile atakularua. Soma andiko.
Na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu
akafuata akisema kwa sauti kuu,
akafuata akisema kwa sauti kuu.
mtu awaye yoyote.
Naomba usikilize hapa vizuri. Tathikĩrĩria haha wega. Na korwo ndũramenya ndũraigua Bibilia ĩno ya Gĩkũyũ, ya Gĩthweri ũthome ya Gĩkũyũ, korwo nĩ ũkũhota. Na ũnjĩre nĩ mũhunjia ũrĩkũ thĩinĩ wa makanitha marĩa mothe mwĩnamo gũkũ Kagica arĩa mwĩra ũyũ nũ. Na kethomwo, arabu yathomwo ũnjĩre nũ waiguire kũhunjia. Na nĩgetha ngũhe mũtihani rĩ, thiĩ wethe mũhunjia wothe Kagica ĩno, na korwo mwĩkuo ahunjia Kagica, mũke haha mũtwĩre ũyũ nũ. Soma andiko hiyo.
Na mwingine malaika watatu akafuata akasema kwa sauti kuu,
Akafuata akasema nini? Akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote
mtu awaye yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake
akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake,
au katika mkono
ndiyo
wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengezwa pasipo kuchanganywa.
ehe, yeye naye wa nini iliyo. Tathikĩrĩria haha. Hapa kuna mnyama anataka kuabudiwa. Hapa kuna mnyama ana sanamu yake, anataka watu wote waisujudie. Na mnyama huyu ako na chapa. Kila mtu ambaye atakaye kubali chapa hiyo mbinguni hawezi ingia. Onakorwo wainaga kwaya ukarira. Hata kama ulikuwa unatoa sadaka na zaka kanisani na ukamuinamia huyu mnyama na ukapokea chapa yake, sasa hapo ndio utajua Mungu ni nani. Sasa sikiliza, huyu mnyama ndiye mwenye korona, huyu mnyama ndiye anatawala dunia na ndiye amemlazimisha Uhuru Kenyatta, tangaza hii, tangaza hii, tangaza hii. Uhuru Kenyatta hana lake jambo, sababu ako na huyu mnyama anayeongoza dunia. Huyu mnyama Danieli anamjua, anasema huyu mnyama ni nani? Danieli 7:23-24. Sikiliza hiyo. Na korwo kwĩ mũhunjia wothe anaweza kuni hiyo yote ninasema hapa, ambaye atani proof wrong akuje hapa. Jua likiwaka hivi. Ukaa. Haya, soma hiyo. Ni huo sutulia. Ehe.
Inasema hivi, Kitabu cha Danieli 7:24
Ndio. Danieli 7:23 hadi 24. Hapa nakupa habari zenye hujawahi kusikia. Kanisani ulizaliwa ukaenda, umelelewa ndani ya kanisa, lakini kanisa iligeukia, haipeani injili ya kweli. Makanisa ya leo wana injili ingine feki. Praise God, hallelujah. Somebody say kacha. Hiyo ndio mahubiri ya saa hii. Utapokea makonteina kutoka China na hujawahi kuuza jugu, na unataka container za China. Soma andiko bana.
akanena hivi,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
atakuwa nani? Atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Sasa hapa naongea na watu waliosoma. Kama hujaenda darasa hii utaelewa, lakini kama ulienda shule na ulisoma historia ya dunia hii, lazima utajua mnyama wa nne ama ufalme wa nne ambaye Biblia inazungumza ni ufalme gani. Maana wakati Danieli anapoota ndoto hii, mwenye alikuwa anatawala anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza ndiye alikuwa anatawala ufalme wa kwanza wa wakati wa Danieli. Alikuwa anatawala ufalme gani? Danieli 1:1 soma. Alikuwa anatawala ufalme unaitwa Babeli. Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babeli, ndio ilikuwa superpower kwa wakati wake. Soma hiyo,
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
tupe habari. Mfalme wa Yuda tushapata. Kumbe ufalme ambao Danieli alikuweko ulikuwa unaitwa ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulipoanguka, ukaenda ufalme wa pili unaitwa ufalme wa Wamedi na Wajemi, Medo Persia. Ufalme wa tatu uliofuata unaitwa ufalme wa Wayunani ama Greek Empire. Ufalme wa nne ambaye ndiye huu tuko saa hii unaitwa ufalme wa Roman Empire, utawala wa Kirumi. Na sheria yenye inatawala dunia saa hii inaitwa Rome Statute. Rome Statute ndiyo sheria ambayo ilisababisha Uhuru apige magoti wakati yeye ndiye rais wa Kenya. Anapiga magoti. Unacheza wewe? Anapiga magoti, anaambia wahubiri, niombeeni sababu ninatafutwa na sheria ambayo inaitwa Rome Statute, ambayo ilikuwa inamhitaji aende Hague, ama inaitwa mahakama ya mataifa yote duniani, ndio inaitwa Hague. Na sasa Danieli alipoona, aliona Roma hii akasema itagawanyika. Itagawanyikaje? Soma mstari wa 24, anasema watagawanyika mataifa 10 kutoka kwenye Roma. Mataifa hayo 10, matatu yatang'olewa na matatu yaking'olewa yatabaki mataifa 7, ndio tunaita G7 saa hii. Na ukumbuke wakati Uhuru Kenyatta, president wa Kenya, alipoenda mkutano wa G7 alikuja na huduma namba, usisahau. Usisahau. Na tunaposema G7 hatusemi wanaoongozwa na Mungu. Hapana. Wakati Yohana anapoonyeshwa ufalme wa nne, anasema kiti chake chenye amekalia amepewa na yule joka, sio Mungu. Kwa hivyo ufalme wa nne unayetutawala saa hii sio Mungu anauongoza, ni shetani anauongoza. Ndio unaona wametumika, wameleta corona. Corona wamepanga sheria ya dunia mzima, maana mataifa wakati uchumi wao utaanguka wataitwa kwenye kikao na watapitisha sheria moja ya dunia mzima. Soma andiko.
Na habari za zile pembe 10
Na habari za zile pembe 10, utakaposoma andiko hiyo kwa wakati wako utapata mnyama wa nne alikuwa na pembe 10. Sasa anasema na kwa habari ya zile pembe 10
inasema katika ufalme huo
katika ufalme wa Kirumi
wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10
na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hao.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Tupe habari. Hey. Hebu sikiliza hapa. Danieli alipoonyeshwa na Mungu kuhusu Roma ya mwisho wa dunia, alisema Roma itagawanyikana mataifa 10 ambao wanafananishwa na pembe 10 zilizotokea kwenye mnyama wa nne. Na akaangalia akaona pembe dogo imetokea. Hiyo pembe dogo iliyotokea ni kataifa kadogo kaliyosababisha mataifa 3 kung'olewa. Kataifa haka kadogo ndio kako na mfalme wa dunia Na mfalme wa dini ya dunia kanaitwa Vatican City. Unajua watu wanafikiria kuna kiongozi wa dini ya Mungu anakaa Vatican. Hakunaga kiongozi wa dini ya Mungu anakaa Vatican. Yule anakaa Vatican ni kiongozi wa utawala wa dunia amekalia kiti ya shetani duniani. Ukiwaambia watu watachukua mawe wakupige, wakati ni ukweli. Sasa tunauliza, kwa sababu waling'oa wafalme watatu wakabaki wafalme saba, si ukatae leo mataifa ya Europa si saba, ndio tunawaita G7 kwa saa hii. Tunawaita G7 kwa saa hii, na mataifa hayo yote wanapiga ripoti Vatican. Vatican ndio kuna kiongozi anayekalia viti mbili. Sikiliza, Vatican kuna kiongozi anakalia viti mbili, anakalia kiti ya siasa na anakalia kiti ya dini, na mnamuita Pope. Huyo si wa Mungu. Si wa Mungu. Na Biblia hii haimtabui wala haimjui kama nabii wa Mungu ama kama kiongozi wa Mungu, bali ni kiongozi ambaye ametabiriwa na Biblia ya kwamba yeye ndiye atakayeongoza vitu zote ambaye shetani anataka kupitisha. Hazitapitia mahali ingine, itikahatukira handu hangi gĩtĩ-inĩ kĩu. Nataka nikuulize swali ambao kama una akili zako mzuri utasema ni ukweli. Thaa ici rĩ, saa hii tukisema mkutano wa dini za dunia mzima ukusanywe, dini zote, Waislamu, Baniani, Hare Krishna, Wakorino, Wakristo wote, mkutano umeitwa sasa dunia mzima. Unaona watapea imam akuwe mwenyekiti. Yule atakaa mwenyekiti katika mkutano wa dini atakuwa ni Pope. Pope ni kiongozi wa dini, ni chairman wa dini zote duniani. Na pili, wakati mataifa yote watatengeneza mkutano, wakati alipokuja hapa Kenya alienda Uganda. Uganda anakalia, alikuwa anaenda kufungua mkutano wa UN. Mkutano wa UN ni nani anakaaga akiwa chairman? Kama wametuficha chairman, wanatuonyesha secretary general. Chairman anakuwaga ni Pope, anayekaa Vatican, amekalia kiti ya siasa na amekalia kiti ya dini, lakini dini yake haitafikisha hata mmoja biguni. Kama unaniproof wrong, hapa kuna nafasi ya swali. Kama utaona nimedanganya, si ati ya kwamba nimeongea nijifiche kwa hapa kwa gari. Korwo ni wona ni ndahenania na no ungosoe, ndirahoya gĩtĩ kĩmwe kĩigwe haha kando. Unaweka hii kiti hapo kando hapo bali isije ikasemekana tumekaa karibu karibu hapo. Korwo ni ndahenania, riũa nĩ rĩrara, riũa nĩrĩo rĩrĩ rĩarĩte karigici ti ũtukũ. Ndũkanjikĩrie ihiga, ndũgatuĩke atĩ thaa ici nĩ wandakarĩra, ũka ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, ngũnengere maikoroboni ĩno uge nĩ wahenania haha. Sasa Biblia kwa sababu ndiyo inayoongea, nataka tuweze kuitumia vizuri kwa taratibu. Naomba unisaidie Wathesalonike. Wathesalonike wa pili 2:3. Wathesalonike wa pili 2:3. Mungu ametabiri Yesu hawezi akaja asipofunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Najua saa hii makanisa ni mengi kuliko mikate. Na hiyo makanisa mengi kuliko mikate haielewani. Mkulino haelewani na SDA. SDA hawaelewani na Catholic, na wote wanatumia Biblia moja. Ukija utaje kanisa tu, hiyo mahubiri yako wenye watasikiliza ni wachache. Wanasema huyu mtu badala hubiri Yesu anahubiri makanisa. Kwani wewe Yesu anahubiriwa na formula gani? Wakati Yesu yeye ni mmoja, Biblia yake ni moja, makanisa ni mengi kama duka. Hii ni kanisa, hiyo ni kanisa, hiyo ni kanisa, hii jajaa, hii jajaa. Kwa nini msijaze moja? Maana hii jajaa, hii jajaa. Majina ya kuita makanisa yenyewe ni kana kwamba yameisha kwenye Biblia. Makanisa imeanza kuitwa kama number plate ya gari, KBA Church, KBB Church, Helicopter Church. Tukienda ile utasikia M-Pesa Church. Kwa sababu sasa makanisa yamegeuka ikawa business. Badala mtu aandike kama ile imeandikwa Jafari Butchery, anaandika church, lakini ni business. Anatumia Biblia tu kuwaibia watu. Watu nao wameibiwa tu kwa jina la Yesu. Oh, toa ndio ubarikiwe. Oh, toa ubarikiwe. Lakini injili ambayo inafaa ya wakati ndio hawapewi. Soma andiko hiyo.
Wathesalonike wa pili
Wathesalonike wa pili 2:3.
anasema hivi: Mtu awaye yote
Anasemaje? Mtu awaye yoyote asiwadanganye.
asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Tupe habari. Haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu
ndiyo juu ya kila kiitwacho Mungu.
ama kuabudiwa,
Unaona sifa za huyu mtu wa kuasi, anataka jina la Mungu, anataka kuabudiwa. Tupe habari.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Aha. Yeye hiyo sifa itoe kwa Pope, kunyeshe mvua ya makuguru. Ni ya kwamba huyu anayekaa ndani ya kanisa anataka jina la Mungu, anataka kuabudiwa. Huyo ndiye mtu wa kuasi ambaye Biblia inamzungumzia. Hata kaa kwa baa yenye inauzwa chang'aa, hata ndio ujue ni mtu wa kuasi. Atakaa kanisani. Sifa yake ingine, anataka majina ya Mungu, Baba Mtakatifu. Ingine anataka kuabudiwa. Na wakati ambapo utakapokalia kwenye kile kiti, kuna jina litaandikwa pale kwenye kofia yako. Linaandikwa kwa lugha ya Kilatini, sio Kiswahili wala Kiingereza. Kilatini linaandikwa Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei kwa lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili ni mwenye amekalia kiti cha Mungu duniani ama mwakilishi wa Mungu duniani. Akikalia kwenye hiyo kiti tu pap, ni Mungu wa dunia. Ndio unaona saa hii watu wanamuita Papa Mtakatifu ama Baba Mtakatifu, lakini tusiko hapo. Mimi nataka niweze kuendelea, maana hoja yangu haiko hapo. Sasa kitu ambacho wanataka kufanya ni nini? Sababu yake ya kuleta korona ni nini? Kwa sababu gani walitengeneza sasa? Danieli 7:25. Soma hiyo. Kwa sababu anataka sheria moja yenye itaongoza dini. Usifikirie hii ni vita tu ya watu wanaokunywa pombe kwa kilabu. Hii ni vita ya kiroho. Hii ni vita ya kiroho, sio vita ya kimwili. Na watu ambaye wataelewa ni wale tu ambaye Mungu amewatia muhuri. Watu wengine wakihubiriwa injili kama hii hawatasikia kama ni injili, watasikia kama ni matusi. Kama vile watu waliitwa wakati wa Musa waende wakasikie Mungu akiongea, wengine wakasema wamesikia mgurumo badala wasikie Mungu akiongea. Hata saa hii ni hivyo tu. Sauti ya Mungu ya kweli watu watasikia migurumo. Watu wa Mungu waliotiwa muhuri watasema nimesikia Mungu akiongea. Wengine watasema nimesikia nikitukanwa. Kwa sababu wewe si ati ya kwamba ni Mungu ulijua. Wewe ni kuzaliwa kwa hiyo kanisa, ukalelewa kwa hiyo kanisa, sasa unaongea kwa sababu ulirithi hapo. Si ati ya kwamba ulikubali ama ukahubiriwa ukaona hii ni ya Mungu. Wewe ulirithi tu hapo. Soma andiko hiyo.
Pumzi ya Mungu inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Inasemaje? Kwanza Danieli anaonyeshwa, anasema wakati atakapokalia kiti hicho atanena maneno kinyume chake aliye juu. Aha.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Aliye alafu naye na nini? Imagine Mungu ametupea habari kama hizi mbele tu, alafu wewe ujipate huko ndani ya mtu kama huyu, wakati Mungu amemfunua tu. Lakini watu saa hii utaona mtu ako na gari kama hii, ako na pikipiki, ako na nyumba, Biblia hana. Ile Biblia ako nayo ni ile ilikuwa ya shosho yake. Hata karatasi ya mwanzo ina iliraruka. Ndari naruga ndathi iguru riau. Iguru tagothoma. We ukirage uka ugatinda ugika mawira maku, ugikinya tu muciĩ ni gukoma kiroko guthie. Urenda kwanjira iguru riu ona kaĩ gĩthiagwo atĩa ni jamii? Inaendwaje hii mbinguni ya Mungu? Inaendwa tu hivyo tu. Wewe unakaa tu hivyo tu unasema utaenda mbinguni, wakati Mungu ametumia muda wake akatuma manabii wakaandika kwa taratibu, wewe ukaona kama ni vitu ovyo ovyo tu. Soma Biblia. Wengine wakatishwa ati ukisoma Biblia yote utakuwa wazimu. Sasa hapa anaambiwa huyu ataazimu kubadili majira na ataazimu kufanyaje?
Sheria
Ataazimu kubadili majira na ataazimu kubadili.
na sheria.
Sasa ndio ni uone siku kurupuka na kurupuka. Ngai arĩkirie kwĩra Danieli rĩrĩa mũndũ ũcio agatua gwathana no nginya akagarũra mathaa.
Rĩu thaa ici ngĩmwĩra andũ a Kagica mũtikũroraga mathaa original rĩ, no mũrege. No ngũthoma Biblia ona mwarega mũrege tondũ nĩguo mũrenda kũrega. No Biblia ndĩgũkorwo hamwe na inyuĩ. Inyuĩ andũ a Kagica rĩ, mũrũgaga mwaka thaa cigana? Mwetagĩrĩra gũkũ ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ mũkarũge mwaka rĩrĩa andũ a Ngai makomete. Ngai no athiĩ atĩ andũ rĩrĩa gũtukĩte thaa 6 cia ũtukũ nĩguo aramwĩra mũthiĩ mũkarũge mwaka. Na Ngai arauga yeye ni wa nuru, Mungu si wa giza. Sasa hii mwaka ya kuruka kwa giza ni ya nani? Maana si ya Mungu. Na kama kuna mtu aliye hapa kwa hii kanisa hii kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo mwisho, anionyeshe mahali siku ya Mungu inaanza usiku. Na kama haianzi, inaanza saa ngapi? Walawi 23:32. Sikiliza hii. Ngai arauga muthenya wake ndwambagĩrĩria ũtukũ. Muthenya wa Ngai wambagĩrĩria hwaĩ-inĩ. Riũa rĩathũa, mũthenya wa Ngai nĩ wathira. Rĩu inyuĩ mũkoragwo nginya na Jesũ ũngĩ aciaragwo ũtukũ. Nĩkĩ kĩrĩa aciarwo mũthenya? Aciaragwo ũtukũ. Atĩ ũrera ciana itigakome atĩ Jesũ ndaciarĩtwo na nĩ ciguire toro. Ũcio nĩ Jesũ ũrĩkũ ũcio? Niĩ ndirĩ Jesũ ta ũcio. Niĩ ndingĩhunjia Jesũ ta ũcio, ona gũtikoragwo Jesũ ta ũcio maandĩko-inĩ. Na korwo ekuo mũke mũrute. Atapatikana kwenye kitabu cha Mathayo ama Mariko. Jesu agũciarwo ũtukũ. Rĩrĩa andũ a Ngai makomete, nĩguo andũ angĩ mararũgarũga atĩ ũtukũ atĩ nĩ Jesu araciarwo. Soma andiko bana.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu
Tupe habari. Nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda.
siku ya kenda.
Ngai araria mũthenya. Kamau, toya Biblia Gĩkũyũ. Hau no nginya tuthome Gĩkũyũ tondũ no nginya kĩeleweke hapo. Unajua watu wamezoea nyimbo. Yawe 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 yawe. Wimbo mwenyewe hata si wimbo. Yawe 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 yawe. Yawe yawe kwa wamama yawe yawe. Mungu anasema iba kwa akili. Hiyo wimbo iba kwa akili ndio utajua si wimbo. Yawe ni kusema Mungu. Kwa Kiebrania ni Mungu. Sasa unasema Mungu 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 kwa wamama Mungu Mungu. Ni wewe na wimbo rũrũ. Ona raia, ona Uhuru angĩũka waje kumuina Uhuru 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 Uhuru. Hiyo ni wimbo gani? Walawi 23:32. Soma hiyo.
Ibuku rĩa Lawi 23 kwambia mũhari wa 32.
Irauga atia?
Haya, nĩ ndamĩona ĩrauga
Ehe.
naho ha ũhoro wanyu rĩ, mũthenya ũcio ũgatuĩka thabatũ ya kũhurũka, o kũhurũka ki, na wa kwĩhinga kũrĩa irio.
Ehe. Ndio. Ehe.
Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kenda wa mweri oro ũcio rĩ,
Ehe. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kenda wa mweri ũcio rĩ.
nĩguo mũkambĩrĩria kũmenyerera thabatũ ĩyo yanyu.
Ehe.
Kuma hwaĩ-inĩ oro ũcio
Kuma hwaĩ-inĩ oro ũcio.
o nginya hwaĩ-inĩ wa rũciũ rũrũ rũngĩ.
Nĩwaigua? Mũthenya wa Ngai wambagia hwaĩ-inĩ ũgathira hwaĩ-inĩ. No wa mũndũ ũyũ ũikaraga Vatikani rĩ, wambagia thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu akorwo we Ngai wa korwo we mũthenya waku wambagia thaa 6, Ngai waku aikaraga Vatikani, ũcio nĩwe Ngai waku. No korwo we ũtũmagĩra maandĩko matheru ma Ngai rĩ, mũthenya wa Ngai wambagĩrĩria hwaĩ-inĩ ũgathira hwaĩ-inĩ. Nĩkĩo thĩinĩ wa ũmbi rĩ, Ngai ambagĩrĩria hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ, tondũ nĩguo mũthenya wake wambagia. Riũa rĩathũa nginya mũthenya ũyũ ũngĩ riũa rĩathũa, mũthenya wa Ngai nĩ wathira. Rĩu andũ a Ngai rĩ, marũgaga mwaka riũa rĩathũa. Andũ a mwena wa Ngai wao wa Vatikani rĩ, makoragwo ũtukũ thaa 6 metereire 1 2 3 4 pa nĩ hau atĩ nĩ marũga mwaka pa thaa 6 rĩrĩa ũrũgirwo tene nĩ andũ a Ngai. Alafu thaa icio mũikaite kanitha-inĩ mũrahunjĩrio atĩ praise God, hallelujah, somebody say kacha, leo tuko na kitambaa tunauza. Hiyo kitambaa alienda mbinguni akapewa nĩguo oke akwenderie. Ati leo tuko na ufunguo wa baraka. Ngai no kagũra. Ndona mũndũ mũjinga ta ũcio. Unanunua ufunguo? Alipeana nani hiyo ufunguo? Hawa ni baadhi ya manabii wa uongo. Sasa Biblia inasema hivi, atabadilisha majira. Tayari kabisa amebadilisha, na nimekuhakikishia amebadilisha. Ametoa siku ya Mungu kuanza jioni akaleta saa 6. Koroti kubadilisha kwa uitaga atia? Tugiuke thaa yaku ya moko na ngwire ukuiona wi mujinga riu umuthi.
Ukuona wi mujinga no rigwo atiri nduraga ndi mujinga ũũ ũke makona tarora thaa yaku, thaa yaku, thaa yaku rĩ ĩkwandĩka ĩmwe rĩ, ĩmwe ũguo one. Ũrio nĩ mũndũ nĩ thaa cigana, ũrio nĩ mũndũ nĩ thaa cigana, yandĩkĩte ĩmwe no wauga atĩ nĩ thaa 7, ĩmwe yaku nĩ 7. Rĩu wakĩrwo 1 plus 1 equals, ndũkaugage nĩ 2, ugaga nĩ 14, tondũ ĩmwe yaku ithe ti 7. Nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩyo mwathire ĩragwo 1 nĩ 7, ĩtagwo thukuru ĩthiagwo kũ, cukuru gani hiyo? Tondũ niĩ ndathiĩ thukuru nderirwo 1 nĩ 1, 2 nĩ 2. Rĩu we wathiĩ gwakinya thaa wĩragwo 1 nĩ 7. Thukuru ĩrĩkũ ĩyo rĩu? Ĩyo. Na rĩu hebu nipe 13 18 Ufunuo. Haha nĩho wekĩrĩte namba yake ĩtagwo 666 hau. Na nĩkĩo na mũthenya wake arambia thaa 6 tondũ namba yake ĩtagwo 6. Arabu thĩinĩ wa thaa ĩyo agagwĩkĩrĩra hesabu. Na andũ arĩa mena akiri cia Ngai no mamenyaga gũtara ithabu rĩu. Soma hiyo.
Hapo ndipo penye hekima.
Hapo ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili
Yeye aliye na akili
aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
atare ithabu rĩa mũfarume ũcio.
maana ni hesabu ya kibinadamu,
Hey, ni hesabu ya kibinadamu ni ngapi?
na hesabu yake ni 666.
60. Unaona urero nĩ ithabu rĩrekwo. Rĩu nĩ tũkĩrĩke, nĩ twandĩke 1 2 3 4 5 6 7. Bas twaciandĩka ũguo nĩguo twathire thukuru tũgĩthoma. Rĩu mũbarume ũyũ wa kana rĩ, ndakwĩra ikaraga Vatikani, nĩwe wongozaga thĩ. Agakwĩra thaa yaku yandĩka ĩmwe rĩ, ũkauga nĩ 7. Thaa yaku yandĩka 2 rĩ, ũkauga nĩ 8. Thaa yaku yandĩka 3 rĩ, ũkauga nĩ 9. Thaa yaku yandĩka 4, ũkauga nĩ 10. Thaa yaku yandĩka 5, ũkauga nĩ 11. Thaa yaku yandĩka 6, ũkauga nĩ 12. Nake Ngai auga nĩ ithabu tũgwĩka. No gũkũ mũico tuone sita sita sita. Rĩu gatagatĩ ka 1 na 7 rĩ, nĩguo tuone sita haha rĩ, no twĩkĩrire minus. Nĩguo ĩmwe tũrute he 7 ciũke 6. Igĩrĩ tũrute he 8 ciũke 6. Ithatũ tũrute he 9 6. Inya tũrute he 10 6. Ithano tũrute he 11 6. Ithathatũ tũrute he 12 igoka 6. Koguo thĩinĩ wa mathaa mau agarũrire ekĩrire 6 6 6. Na we wathire thukuru ũkĩrĩhĩrwo nĩ baba wanyu mbeca na ũgĩtuĩka mũjinga kiasi hicho gĩa kugaga ĩmwe nĩ 7. Nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũretwo mnyama wa nne. Biblia inasema mataifa yote wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Si mchezo, huyu ni balaa. Rĩu reke ingĩmũhe rũgano harĩa maũndũ matororokeirie biũ magatororokia nĩ hau atuĩka atabadilisha pia sheria ya Mungu. Rĩu hau nĩho ũhoro ũkomete. Na hau ingĩhutia, ndahutia Pentagon, gũtirĩ mũndũ wĩ kagica ĩno ũkũnyenda. Arĩa makũnyenda nĩ anini mũno mũno mũno, arĩa mendaga mama. No tondũ andũ othe nĩ arĩhu nĩ mũvinyo wa ũcerati wa huyu mama. Kwanza kabla sijamguza nitakuja nikuonyeshe. Hebu nisaidie Kamau, tathomera kũguũrĩrio na Gĩkũyũ, thoma na Gĩkũyũ nĩtũgũtafsiri aya me thimũ-inĩ onao no maiguĩte mũno nao nĩ mahe aya nao maigue. Kũguũrĩrio 17:5, anjĩrĩria 3 nginya 5. Nguonie nĩgetha atuĩke nĩ akũgarũra watho wa Ngai rĩ, nĩkĩ agwĩka? Tondũ watho wa Ngai ndũgarũragĩrwo kĩrabu, watho wa Ngai ndũgarũragĩrwo gũgwĩtagwo mbunge. Koguo tũtingiuga atĩ magarũrire watho wa Ngai me mbunge. Watho wa Ngai no nginya mahingũre kanitha nĩguo magarũre watho wa Ngai. Na rĩu tondũ mũnyama wa kana nĩ Roma rĩ, rĩu Roma korwo nĩ yahingũrire kanitha rĩ, yahingũrire kanitha ĩtagwo atĩa? Ya Korino. Roma yahingũrire kanitha ya Korino, twĩtaga Korino wa Roma. Roma yahingũrire kanitha ĩtagwo Gathoreki, na nĩguo ũkoragwo na andũ aingĩ kagica. No ũngĩmera rĩu makwanjia kũrakara, nĩ wamenya nĩ auga, nĩ auga, ndauga no Twarĩkia kũrĩkia mũkutano ũyũ biũ, ndũgũtuona rĩngĩ, no Ngai nĩegũkorwo andĩkĩte. Kagisha, ujumbe umefika. Soma hiyo, soma.
17:3.
17:3.
Kũguũrĩrio akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho,
Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩndwara werũ-inĩ.
akĩndwara werũ-inĩ. Ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ,
Leta hii kiti, leta hii kiti. Unajua nataka kufundisha na mfano. Ngiona munya mundu muka, ujue hii ni Biblia tunasoma. Ngiona mundu muka wĩikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ. Ehe,
ile marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo
ĩiyũrĩte mwĩrĩ wayo marĩtwa ma irumi.
cia kũruma Ngai
Thikĩrĩria, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ Roma ũtawara ũyũ twĩ naguo thaa ici ũngĩkenia Ngai. Wĩra wao no kũruma Ngai. Nĩkĩo ũrona marahingũra kĩrabu makahinga kanitha, tondũ wĩra wao no kũruma Ngai. Nona nĩkĩo ũrona thaa ici bengi andũ matũraga maikaraga kũu metereire thonga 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 thonga, no kanitha-rĩ ũrerwo thiĩ ithaa rĩmwe na mwana ndagathiĩ, na mũthuri wa mĩaka 50 ndagathiĩ, no bengi rĩ ekuo,
na ndũnyũ
ndũnyũ mekuo, no kanitha ndagathiĩ, nĩ tondũ mũnyamũ ũyũ ũiyũrĩte maũndũ ma kũrumanga Ngai. Aya, thiĩ na mbere.
ĩna mĩtwe mũgwanja
Ĩna mĩtwe mũgwanja nyamũ ĩyo na hĩa 10.
na hĩa 10.
Kumbe nyamũ ĩyo rĩ ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Tũhe habari.
Nake mũndũ mũka ũcio
Mũndũ mũka ũcio aikarĩire nyamũ ĩyo rĩ,
nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru,
ehe, ndio, ehe, ehe. Nona mũtumia ũyũ ũikarĩire nyamũ ĩno rĩ ti mũthĩni, nĩ mũtongu mũno, arekĩra nguo cia goro, arekĩra nginya thahabu, koguo nĩ mũtongu mũno. Arauga atĩa?
na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari,
Koguo ĩ gĩkombe-inĩ gĩake anyitĩte mũtumia ũyũ rĩ kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Koguo ti mũtumia mwega ona akorwo nĩ mũtongu, tondũ we rĩ nĩ mũmaraya, nĩ mũasherati, athiĩ eka ũmaramari rĩ ekĩraga gĩko kĩu gĩkombe-inĩ agatũrehera gũkũ Kagica tũnyue. Thiĩ na mbere.
O marĩa mathũku ma ũmaraya wake.
Na ndakwĩra mũnyuĩte, nona manyamũ mau, kĩrĩa gĩko kĩu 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 mũnyuĩte mũkona nduma kĩu, no gũtirĩ mũhunjia wĩ Kagica ĩno ũngĩmwĩra ona ũ, tondũ Isaya nĩ augire matikauga, no andũ arĩa Ngai kũna no makauga, na ithuĩ twetereire nginya kuohwo njera, ona kana nĩ maica ke tuohwo, no tũkuga tuohwo twathiĩ njera tũhunjie twĩre magũtũtwara nakũ kũu ningĩ tena. Soma.
Na thithi one check one. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ:
Na thithi wa mũtumia ũcio mũmaraya rĩ andĩkĩtwo rĩtwa rĩa hitho ũũ:
Babuloni ũrĩa mũnene,
Babuloni ũrĩa mũnene,
nyina wa maraya
nyina wa maraya.
na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari wa mabũrũri.
Thikĩrĩria, nĩmũrĩ muona mũtumia ta ũyũ thĩ ĩno? Na Bibilia nĩrauga rĩu mũtumia ũyũ rĩ ti mũtumia ta ũyũ ũrahetũka haha, abana. Ũcio nĩ ũrathi wa maandĩko, na maandĩko rĩ matitaũragwo nĩ mũndũ, nĩmo metaũraga. Ndũkariganĩrwo, tũrenda kũrora sheria harĩa yabadilicĩirwo. Na rĩu tondũ Johana nĩ aratũguũrĩria biũ rĩ, tũkũria Johana atĩrĩrĩ, mũtumia thĩinĩ wa maandĩko rĩ, tondũ nĩwe wĩikarĩire nyamũ rĩ, na nyamũ nĩ tũmenyire nĩ ũbarume rĩ, mũtumia nake rĩ no? Na naomba unisomee kitabu cha Waefeso 5:25. Waefeso 5:25. Hapa ndio territory ambaye tutaguza, hakuna kitu kingine. Usingojee nikwambie ati utanunua basi. Hapana, hiyo ngoja utaenda kwa Kanyari akwambie, si mimi. Soma hiyo.
Waefeso,
Waefeso 5:25. Soma hiyo.
na inasema hivi, kitabu cha Efeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu.
Aha. Tupe habari. Enyi waume. Nona Paulo arandĩka athuri rĩ mende atumia ao. No nĩ ararĩrĩria zaidi ya ũguo ũreciria. Ararĩrĩria zaidi ya hau. Arauga atĩa? Soma 32.
Na inasema hivi, siri hiyo ni kubwa,
Hey, siri hiyo ya mũndũrũme kwenda mũtumia wake ni kubwa.
ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa.
Na nena na lini. Koguo ĩ, Kristo arũgamagĩrĩra mwanaume, kanitha nayo rĩ ĩrũgamagĩrĩra mũtumia. Na nĩkĩo Jesu nĩ agoka kuoya mũtumia wake kanitha. Rĩu Johana rĩ nĩ akĩona mũtumia wĩ haha, nĩona kanitha ĩ haha, kanitha ĩtagwo maraya, kanitha ĩna gĩkombe kĩa ũmaraya, kanitha ĩheaga andũ gĩko, ĩikarĩire mũnyama, ĩikarĩire ũbarume wa kana. Nĩguo twathoma, ndũkariganĩrwo, twathoma mũnyama na ikarĩirwo nĩ mwanamke, na Biblia yuga mwanamke nĩ kanitha, koguo ĩno nĩ kanitha ĩikarĩire ũtawala. Tũrie Biblia, wĩna thimũ? Korwo wĩna thimũ ĩna bundles Android, ndĩrenda thome Biblia nawe ũingĩre Google ũguo Biblia ĩkuga rĩ, ũsearch tuone kana ndĩkũrehe ũyũ twauga. Ũyũ ndauga etagwo Roma, na ĩno nĩ kanitha ya Roma, nĩguo ndauga thaa ici. Rĩu tondũ no wone ta ndahĩtia rĩ, reke thome Biblia nawe woe thimũ yaku ũingĩre kwa Google ũsearch ũguo Biblia ĩkuga. 17:9 Ufunuo wa Yohana. Nasema nini? 19 17 mstari wa 9.
Inasema kitabu cha Ufunuo 17:9, pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
hapo ndipo penye akili
Hapo ndipo penye akili
zenye hekima, vile vichwa saba
zenye hekima. Iria ciongo mũgwanja ciuma mũnyama-inĩ ũyũ rĩ,
ni milima saba
ni milima saba.
anayokalia mwanamke huyo.
Nani? Koguo harĩa kanitha ĩno ikaraga rĩ, hena mĩrĩma, hena irĩma mũgwanja. Rĩu andĩka thimũ-inĩ yaku, andĩka thimũ-inĩ yaku, city with seven hills, tuone kama italeta Rome. Andĩka, andĩka, inaleta Rome. Na kwa sababu imeleta Rome, sasa tunakuja tunaingia katika sehemu ya pili ambayo nimekuambia inaitwa Pentagon. Ongeza volume kidogo. Sehemu ya pili ni ya kwamba kumbe Mungu anasema Roma itakapofungua kanisa, itafungua kanisa ambalo ni kahaba, kanisa ambalo litakuwa linafanya uasherati na linapea watu uchafu wa uasherati. Sasa mutumia muhikure angĩmenyeka atĩa nĩ areka usherati? 16:32 Ezekieli. Mutumia muhiku angĩenda kũmenyekana nĩ mwasherati, atigaga mũthuri wake agathiĩ akoya mũthuri ũngĩ. Nena mũtumia, nena mũthuri ũcio nĩ mũtumia mwasherati tondũ nĩ auma nja ya ndoa. Soma,
16:32 kitabu ni cha Ezekieli.
inasemaje?
Pumzi ya Mungu
Inasemaje?
inasema hivi, anasema mke wa mtu
Mke wa mtu azinie
azinie akaribishaye wageni badala ya mmewe.
anakaribisha wageni badala ya mumewe. Huyo ni mwanamke ambaye amefanya uasherati. Wakati ameenda kwa mume mwingine, anachukua uchafu huo analetea watoto, anawaambia kunyweni. Sasa hii kanisa hii ni kanisa ambaye tumeambiwa inafanya uasherati, na kwa sababu kanisa lazima iwe na mume, mume wa kanisa ni nani? Mume wa kanisa ni nani? Nisaidie Isaya 54 mstari wa 5.
Isaya 54 mstari wa 5, pumzi ya Mungu inasema
Inasemaje?
kwa sababu
Kwa sababu
muumba wako ni mume wako.
muumba wako ni mume wako. Endelea.
Endelea kusema, Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Ndiyo. Bwana wa majeshi. Kwa hivyo mume wa kanisa ni Mungu. Kanisa ni mke wa kanisa ni mke wa Mungu. Kwa hivyo kanisa litakapotoka nje ya Mungu linafanya uasherati. Linafanya uasherati. Na hapa tumeambiwa sio huyu peke yake muasherati, anaitwa mama kahaba, Mama wa makahaba, sio yeye peke yake, watoto wake pia ni waasherati. Yeye ni mwasherati na watoto wake bado ni waasherati. Tutajuaje watoto wa kahaba? 16:44 Ezekieli. Watoto wa kahaba tutawajuaje? 16:44 Ezekieli, soma hiyo.
Na inasema hivi 16:44, pumzi ya Mungu inasema, tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? Tazama, kila mtu akisemaje? Kama mama ya mtu
ndivyo bintiye.
alivyo binti yake.
Na
Ukitaka kujua tabia za binti, jua mama. Tabia za mama ziko kwa binti. Tabia za mama ziko kwa binti. Binti hajui kuvaa, angalia mama. Binti anapiga mume, angalia mama. Maana tabia za mama ziko kwa binti. Kwa hivyo tukishajua mama, watoto tutawajua rahisi tu. Mama tumepata amekalia utawala wa Kirumi, na kwa sababu tumeshamtaja kwa jina, lazima tuingie ndani ya bookshop yake tuangalie anafundisha nini. Anafundisha Biblia ama anatoka nje ya Biblia? Naomba uchukue katekisimu, soma kwa gozi, uniambie ni katekisimu ya kanisa gani. Kindu kiria giguthomwo gatekisimu gaka korwo ni ukurega ume Gathoreki nginya umuthi uyu. Mundu wothe uthiaga Gathoreki no nginya etikire kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo hii ni katekisimu, na kama unaikataa thiĩ nduka yothe ya Gathoreki ũrie katekisimu, thoma ngothi, soma tusikie.
katikisimu ya maswali na majibu inayotokana na katikisimu ya Kanisa Katoliki.
Ehe, ĩyo nĩ katekisimu ya Gathoreki. Maũndũ marĩa metĩkĩtie mandĩkĩtwo hau. No getwo getikasimu ka maswali na majibu, karoria kĩũria gagacokia kenyewe, gakoria kĩũria gagacokia kenyewe. Rĩu tũgũgathoma tuone kana nĩ gagũthiĩ sawa sawa na Biblia, gathiĩ kinyume na Biblia. Ona ũngũthe rithathi Gathoreki ndingĩingĩra, ona ũngũthera rithathi Gathoreki ndingĩingĩra hata kwa uchawi. Nayo thiaga ũmenye we ndũrĩ kĩndũ ũĩ ona kĩ. Ni mũndũ bububu. Biblia inasema ni kama kondoo anafuata kondoo mwenzake, wote wanaingia shimoni bu. Thikĩrĩria kwanza, ndĩrambĩrĩria na maathani 10 ma Ngai. Maathani 10 ma Ngai rĩ, nĩ njũĩ andũ othe marathikĩrĩria nĩ moĩ Ngai nĩ akoragwo na maathani 10. No reke ngwĩre Gathoreki ekire ukarabati mũtarĩ mwamenya. Ũmũthĩ tunatoboa, ũmũthĩ tunatoboa. Enda polisi, tustaki, tupatane kotini. Hii kesi tuone kama itafungwa. Haya, ukurasa wa 127 wanasema nini?
Amri 10 ni zipi?
Haya, pea Kamau Biblia afungue Kutoka 20. Tunaenda kwenye amri 10 za Mungu ndani ya Biblia, tukisoma hizi zingine za katekisimu. Amri 10 ni zipi? Ni gani?
Ya kwanza, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Inasema nini? Hiyo ndio amri ya kwa.
Ya kwanza.
Haya, nataka asome ya pili. Soma ya pili.
Ya pili, usilitaje jina la Mungu bure.
Hey. Unaona eh? Kumbe amri ya kwanza ndani ya katekisimu ni usimwabudu mwingine isipokuwa Mungu. Amri ya pili, usilitaje jina la Mungu bure. Sasa naomba upee Kamau naye atusomee kwa Biblia tuone kama zinapelekana.
Kwa Biblia inasema amri ya kwanza Kutoka 23, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasema nini? Hiyo ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Hey. Kumbe hiyo ndio ya pili.
Naam.
Kwa katika simu iko?
Haiko.
Hebu mpe huyo. Katika simu iko hiyo?
Hapa hakuna.
Iwa. Na ukihesabu ni ngapi?
Hapa hakuna. Zimeandikwa 10.
Sasa mimi nashindwa. Walitumia uchawi gani? Amri ya pili hatuoni na bado ni 10. Walitoa wapi moja wakaongezea? Kwa sababu ya pili hatuoni. Ndio unaona watu leo mundu ni mugima piu piu piu. No oe rubao athiere mundu njokera Jesu. Ekirwo maitho, mapua, maniũrũ, kamundu gaikarĩte ũguo atũrage akuĩte na ngingo. Sasa nikuulize wewe, katika kujua kwako sanamu, unajua sanamu ni nini?
Wakati Mungu anasema usiwe na sanamu, wewe unataka kuniambia sanamu ni nini? Sanamu ni mchongo, chochote ambacho kimefananishwa na kitu chochote na kiwezi ongea. Leo unamchonga Yesu, leo unamchonga Maria, leo unamchonga sijui Petro. Masanamu hayo kwa sababu ya amri ya pili iliyotolewa, ndio unaona saa hii kwa amri za Katoliki amri ya pili hakuna. Oh, hakuna eh? Na bado ni 10. Haya, mpe nani? Mpe Kamau. Kamau, tusomee amri ya Mungu ya 10 Kutoka 20:17.
Naam. Inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Nasema nini? Amri ya 10. Hiyo hiyo bado. Hiyo hiyo bado. Hiyo bado. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Kumbe amri ya 10 ya Mungu inasema usitamani chochote. Usitamani chochote alicho nacho ndugu yako. Sasa naomba unisomee Catechism ukurasa wa 127, nipe amri ya 9 na 10. Soma.
Amri ya 9 inasema usitamani mke wa mwenzako, usitamani mali ya mwenzako.
Hey. Amri ya 10. Kumbe amri ya 9 ni usitamani mke.
Naam.
Amri ya 10 usitamani nini?
Mali.
Na hiyo katika Biblia ni amri moja.
Moja,
Kwa hivyo amri ya Mungu moja walichukua wakakata, zikawa ngapi?
2, 1.
Wakatoa Alafu ukoya Biblia turathi kanitha. Hii ni kanitha ya kwenda hii. Ĩno nĩ kanitha ya gũthiĩ. Rĩathani rĩa Ngai biũ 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 makarĩeheria kabisa kabisa, matirĩ makaigĩrĩra igũrũ mũrango ũrĩkũ. Kumania na hau rĩ, matigũtigĩra hau, matigũtigĩra hau. Na ninaweka changamoto saa hii, na wacha nikwambie, mkutano yangu sio ile ya kuhubiri natoroka. Mimi ukiwa nimekuguza mahali na unaona nimekuwekelea, kuja hapa mimi umeniambie simama, nipe hiyo microphone. Mimi hii microphone nakupa. Kama wewe ni padri, wewe ni kardinali, wewe ni nani, hata Muislamu, njoo nikupe. Bora uongee vitu zina make sense. Na ukimaliza uniambie nikuulize maswali. Watu wanaenda kanisani tu kwa sababu ya mazoea. Hizi kanisa mnaenda ndio mahali ya kwanza mtapotelea. Ona kavado ya maranyua chang'aa naki. Acio kuhonoka kwao ni muthenya umwe. Ndio Yesu alisema watoza ushuru na makahaba watatangulia kwenda mbinguni, kwa sababu wao ukiwahubiria wanasikia, lakini hawa watu wa makanisa hawasikii, wamelewa na hizo dini zao. Matigaigua niĩ ndĩ wa Gathoreki, niĩ ndĩ wa PCA, niĩ ndĩ wa Mũkũrinũ, ndangĩigua no ngĩmũrutĩra maandĩko ndangĩigua tondũ nĩ mũrĩu wa kanitha yao. Hana nafasi. Lakini kama watu wangekubali ukweli tu, hata kanisa zingekuwa mbili, ingekuwa moja tu yenye watu wanaelewana. Wacha tukifike hapa, tukisema tufike hapa Jumapili, utasikia vitu hujawahi kusikia hapa. Hii Biblia tutaisoma ndani na nje. Sasa kwa sababu wamefanya namna hiyo, wakaja wakasema hivi, hebu kwanza nisome kidogo eh. Nitakapokuja ninaingia kwenye Pentagon nimwachilie mwalimu wetu ambaye atatufundisha habari nzuri tu za afya za miili yetu, maana hako hapa anangoja na naomba ajiandae, ninaenda kumaliza. Sasa naomba unisaidie katika simu hiyo ukurasa wa 66. Soma hiyo.
Inasema
Ehe.
ukurasa wa 66
Hiyo hiyo katika simu soma.
inasema hivi,
Na mundu wothe wina kiuria ndugaikare na kuu anje kunuguna na kuu thutha wa nduka. Unajua njoo hapa. Ukaa gutie mundu urakuingata. Ithuĩ tũrĩ andũ na tutihũranaga. Kuja hapa proof sisi wrong. Soma hiyo.
ubatizo.
Ubatizo ndio huyo.
Inasema hivi, ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Aha. Aha. No igwe mauga. Mauga wazazi wahakikishe watoto wao wachanga wamebatizwa haraka iwezekanavyo. Tuulize Biblia. Biblia, wewe unakubali hivyo? 16, 15, 16 Marko. Mungu naye anasema no, si hivyo. Wao wanasema batiza mtoto, Mungu anasema no. Hata saa hii kuna watu wamebatizwa tu saa hii. Ukimuuliza mtu ni mzima, unamuuliza umebatizwa? Naitwa Francis, naitwa James. Wanajua kubatizwa ni jina la Kiingereza. Kubatizwa sio jina la Kiingereza. Kubatizwa ni neno la Kigiriki, maana yake kuzamishwa ndani ya maji. Kama haujazamishwa ndani ya maji, Tafuta mtu wa kukubatiza haraka. Yesu akikuja ndio utapata adabu. Soma andiko hiyo.
16, 15, 16 nasema hivi.
Aha.
Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambiaje? Enendeni, sikiliza vile Yesu alisema. Enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa.
Kwanza mtu anaanza kuhubiriwa, pili aamini, tatu ndio abatizwe. Kwa hivyo ubatizo ni kwa waaminio waliohubiriwa wakaamini wakabatizwa. Swali sasa, hawa watoto wachanga wanaobatizwa walihubiriwa wakaamini nini? Ubatizo wa watoto wadogo ni marufuku ndani ya Biblia. Biblia inaruhusu mtu mzima mwenye anajua mazuri na mabaya ajiamulie, aseme nimesikia, nimeamini, nibatize. Sasa wewe ulibatizwa ukiwa mtoto, unasema nilibatizwa niko na kadi, lakini uliamini nini? Ndio unaona ulibatizwa unavuta bangi, ulibatizwa unavuta sigara, ulibatizwa kilabu hutoki. Sasa watu gani walibatizwa wanakaa kwa kilabu? Ni kwa sababu ya hii katika simu ukurasa wa 142 mtu anaenda kanisani anaambiwa si vibaya kunywa pombe ama kuvuta sigara. Ona ningĩciarwo na gathanji ndathiaga kanitha ya Gathoreki ngakora padri aragucia gathigara agacoka agathi kuruta mitha. Ndonirio na maitho ti kwĩrwo nĩ mũndũ. Nginya njohi wakora padri aranyua njohi. Soma hiyo.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, ni makosa kuvuta pombe au kuvuta sigara?
Kunywa pombe au kuvuta sigara?
Hey.
Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Kufanya nini? Au hiyo ni kitabu ya kanisa gani?
Catholic.
Alafu unachukua Biblia. Ndathi kanitha huku ndio naenda guku no kuothiaga nima nĩ gũkĩiyũrĩte andũ aingĩ, nĩma nĩ ndongu ĩ, o ũrĩa Biblia yugire nĩ mũtongu, thukuru nene nĩ yake, thibitarĩ nene nĩ yake, nĩma nĩ mũtongu, andũ nĩ aingĩ, tena nĩ dunia mzima, no ti ya Ngai. Ũrũga igũrũ ũgwe thĩ, hiyo ndio ukweli. Sasa kwa sababu kuanzia kesho nitaingia kama mahali pengine ambapo tena ni mahali panyeti sana, ninataka nimalizie na hiyo andiko, ndio nitakuwa namaliza nayo kila siku nikifundisha. Nitakuwa namaliza na 18 mstari wa 4 Ufunuo. Hapo ndipo patasaidia watu wakagisha ndio wamuone Mungu wakati anapokuja. Lakini kwa njia hii yenye mko nayo saa hii, usifikirie shetani ni kijana. Shetani miaka yake ni 6,000. Wewe una miaka ngapi? Hujafikisha hata 100. Unafikiria shetani utamweza? Kitu ambacho utaweza ni kujificha chini ya neno la Mungu ndio uweze kumuona shetani ndiye huyu, shetani ndiye huyu, shetani ndiye huyu. Lakini makanisani aliingia akatoa kiti ya mchungaji akakaa. Soma andiko.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikasema,
Na ndio hii sasa mnaisikia sasa, ndio hii. Sauti nyingine ikasikika ikitoka mbinguni ikasemaje?
tokeni kwake,
Tokeni kwake
enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
enyi watu wangu. Hiyo ndio injili ambayo inahitaji watu wa Mungu waambiwe Babeli imeanguka, Babeli imeanguka, Babeli imeanguka, tokeni kwake. Naomba utuwekee wimbo huo wa Babeli tunapoenda kumalizia na kumwalika Mwalimu Kamau kwa ajili ya ujumbe mwingine tena. Kama ingewezekana, isipokuwa ni vile kuna furugu sijui ya corona sijui nini, tungewawekea projector hapo, tungewawekea tuwafundishe mkiona na macho, tuwawekea ushahidi yote tuko nayo, lakini kwa sababu ya corona na watasema tunakusanya watu, haitawezekana. Tutakuwa tunakuja tunahubiri hivi hivi, tunamaliza tunaondoka. Tutakaa hapa kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili. Hapa tutatoka siku ya Jumatatu, na mtakuwa mmefunguka macho, maana watu wamedanganywa na wamedanganyika. Wacha tusikie wimbo utakayetubariki, baadaye tumkaribishe mwalimu wa pili aweze kuwafundisheni. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki. Shukrani.
Linapozama, nikiwa bado sijatengeneza mahusiano na Mungu wangu.
Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini. Mji huu utachomwa, ondoka na jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, aumwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uwaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, ikabaki mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile, alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa, alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu, mali za thamani kubwa, nyumba watu pamoja na wanyama,